Asanteni. Kwanza tunaelewa ukubwa wa hii mechi kwa hizi past miaka miwili mitatu tunajua Yanga alikuwa bora zaidi, lakini sisi tunajaribu kuupset ile mwenendo wao. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Tuna majeruhi watatu tu, lakini morale ya timu na matukio yote yaliyotokea hivi karibuni naona morale iko juu na we are ready kupambana kesho. Pambana zaidi nadhani kuwanyamazisha washabiki wao, kwa sababu wale washabiki wanaongeza nguvu sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuweza kuweka kimya mashabiki na tuanze kuimplement plan yetu. Sioni hivyo kwa sababu wachezaji wetu ni wale wale wanaocheza ligi kila siku. Kwa hiyo for me, yani ni kitu kwa sisi kukaa kwenye bench pale ni kitu rahisi, kwa sababu tunaamini wachezaji wetu wametoka kwenye ligi hapa hii, wapambanaji. Kwa hiyo to me hatuwezi kuzungumzia kama Yanga ni bora sana uanze kuogopa, hapana, hamna kitu. Tuko tayari kushindana, kupambana na tukiweza tuchukue point. Of course tumeongeza kwa coach Abdi hapotoka, tuliona kuna mapungufu kidogo tukaongeza. Kwa hiyo ni constantly kila siku tunavifanyia kazi. Wachezaji walioumia nadhani ni Kola, Mwiguna na Kada, hao ndio watatu. Na sisi tunataka cha kwanza lazima tuweze kupambana nao. Tukisha kuweza kupambana nao chochote kinaweza kutokea. Of course tuko kwenye ligi, Yanga timu kubwa, Azam timu kubwa vile vile. Kwa hiyo yule ataanza vizuri na kumaliza vizuri ndio ataonekana mshindi wa mechi hiyo, lakini sisi tunataka point tatu.